Huu wa awamu ya sita mashindano ya kuendesha baiskeli ya Arabuko Sokoke MTB Challenge ambayo yananuia kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira ya Arabuko na mida ya Creek. Karaya alimshinda bingwa mtetezi Evastus Gicheru ambaye alikuwa nambari ya pili kwenye mashindano hayo yaliyoanza katika hoteli ya Turtle Bay ya mji wa kitalii wa Watamu. Mkurugenzi wa A Rocha Kenya Collins Jackson amesema mashindano hayo yana umuhimu wa kuchangisha pesa ya madhumuni ya kutoa fedha kwa wanafunzi wanaotoka kwa familia zisizoishi kando ya msitu wa Arabuko.
Leo tumefanya race ya edition ya sita ya Sokoke. Leo ilikuwa mzuri, angalau hali ya anga ilikuwa hakuna ile jua kali sana, lakini changamoto ya mchanga bado ilikuwa, na pia wameongezea milima kadhaa na miteremko technical kidogo, although tumeride na competition ikakuwa mzuri.
Yeah, last time haikuwa hilly. So leo imekuwa hilly, so ili imekuwa more challenging, of which ni better for the riders. Lakini course ilikuwa kwingine juu ya mvua kuna kumechimbika, but all in all unabeba bike unapanda.
I'm doing this race for fundraising for asset scheme which like provide bursary for the students around the Arabuko Sokoke.
We've had 71 people register for today's race, and we had 20 yesterday for the fun ride. We've had mostly local. There are international people, but they are living in Kenya, residents. So last year we had someone from South Africa come. This year she was not able to, but we're planning next year to really make a plan to bring more people from overseas.
As Turtle Bay, as a large-scale commercial enterprise, we play a big role in community development and ensuring that the community benefits from the footprint we have in this region. Hence, A Rocha plays a big role in ensuring that the biodiversity in Arabuko Forest is maintained and all the flora and fauna is upheld as much.